Vioja mahakamani, chumba ambacho kwa kawaida utatarajia kuona watu wakiwa watulivu, hii leo mambo yakawa tofauti kabisa.
Have your clients, supporters.
Wananchi hawa ambao ni wafuasi sugu wa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wanamlinda. Hii ni baada ya kuona jinsi alivyokuwa amezingirwa na maafisa wa polisi. Wananchi hawa wakishikilia kuwa lazima waondoke mahakamani na Owino ambaye hapo jana alikamatwa tena muda mchache baada ya kuachiliwa katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Hakimu Joyce Ngandani akilazimika kuondoka mahakamani muda mfupi baada ya kutaja kuachiliwa kwa Owino kwa dhamana ya shilingi 200,000. Babu Owino alikanusha mashtaka mawili ya kusababishia mwenzio majeraha na ile ya kuvuruga shughuli za uchaguzi. Vuta ni kuvute hii ya mahakamani ikajiri hata kabla ya hakimu Ngandani kutaja tarehe ya kusikizwa tena kwa kesi hiyo. Hayakuishia hapo. Nje ya mahakama kitumbua kikajaa mchanga. Vitoa machozi vikafyatuliwa kuwatawanya wafuasi hawa waliofika hapa kwa mamia. Mbio hizi zikageuka kuwa msafara wa kisiasa uliomalizikia katika uga wa Kamkunji mtaani Kibra. Huku haya yakijiri, muungano wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao Babu Owino alikuwa kiongozi wake uliandaa maandamano makali. Barabara ya University Way na ile ya mamlaka zikawa hazipitiki. Mchezo huu wa paka na panya ukipelekea kukamatwa kwa zaidi ya wanafunzi 6. Wanafunzi hao wakiapa kuendeleza maandamano hayo hadi pale madhila ya Babu Owino yatakapofikia kikomo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.